Kama sijaelewa, si kwa zimeenda kwenye kata kwa ajili ya kuimarisha chama, au sijakosea? Yani kwa wanachama, kwa maana viongozi wa kata. Sioni kama hilo limeenda kwa amepewa mpiga kura. Yaani sasa kama ametoa mtu akatoa magari kwa chama. Sasa hili lina shida gani? Mtu katoa magari kwa chama. Sasa lina shida gani? Kwa chama chake. Kajenga ofisi ya chama chake kuimarisha chama. Ile lakini sijaona tatizo kwenye hili. Sasa na tunachoenda pia tunaenda kwenye, mimi sijaona shida kwenye hili la pikipiki kwa sababu ni swala la kichama, zimetolewa kwa sababu ya kuimarisha chama na umepewa viongozi wa chama wa kata ili wafanye wazunguke kuimarisha chama. Sasa na miongozo, bahati nzuri miongozo ya chama inaruhusu. Pia na hilo la kuwa 2025, bila shaka ni uamuzi wa chama kwamba kwanza labda ni mimi si msemaji tu, lakini jamani, naomba mkasome katiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema hivi: Rais, makamu wa rais anapochukua madaraka, ikiwa ni chini ya miaka miwili, yani mitatu, mitatu minne, ana nafasi moja ya kugombea. Yaani kwenye chama chake bado ana nafasi moja. Unaona? Yaani anamalizia kile bado ana nafasi moja. Sasa sijaona. Maanake ikiwa kama ingekuwa chini ya miaka miwili, yaani ingekuwa anabakiza mwaka mmoja, ana nafasi mbili. Yaani angemalizia mwaka mmoja, anagombea. Maanake ndio haki iko hivi. Hii ni haki ya katiba, yaani kwa maana kwamba 2025 na yeye na haki kama mheshimiwa rais ya kugombea kwa sababu ana nafasi moja ya kugombea, katiba inamruhusu. Kwa hiyo sasa swala la chama kumsimamisha peke yake si swala la chama. Kwamba wewe kwenye mchakato wa chama hakuna kuona mchakato mwingine. Kwa hiyo kama chama kimeamua 2005 atakuwa yeye peke yake. Sasa shida ni kwamba yaani chama kimeamua. Maana yake kunakuwa na wagombea wengine, lakini kama chama hakina mgombea mwingine, shida iko wapi? Ndio tunakubaliana, shida iko wapi? Kama chama, maana yake vyama vingine vinaalikwa kusimamisha mgombea kwa sababu unagombea kwa tikiti ya chama. Au jamani nimekosea? Sasa hili lina shida gani? Yaani wao sisi wameamua 2025 Mama Samia kwa sababu katiba inamruhusu nafasi moja kugombea tena kwa sababu alichukua mamlaka akiwa na naomba sana hili nisilisemee sana, naomba lakini sioni kwenye shida hiyo, lakini naomba sana mkasome katiba, iko so clear. Na chama kama kimeamua, mimi na siwezi, hatuwezi kuingilia kama chama kimeamua kumsimamisha. Kuna tatizo gani kwenye hili? Kama chama kimeamua kumsimamisha yeye, hapa rushwa iko wapi? Saidia, rushwa iko wapi? Yaani chama kimeamua, kina mamlaka, yaani kila chama kinaamua. Sisi haturuhusiwi kuingilia uendeshaji wa chama, yaani maamuzi ya chama. Hatuingilii Chadema, hatuingilii CUF, hatuingilii wapi, hatuwahi kuingilia. Leo Chadema na Tundu Lissu na Mbowe wanagombana, na hatuingilii kwa sababu ni maamuzi ya chama. Haya ni mambo ya kichama, napaswa kuamulia kisiasa, sio majukumu ya TAKUKURU. Na wala mimi sitegemei tujadili hayo, yaani sio sehemu ya majukumu ya TAKUKURU. Ila labda wangeniambia bana kuna hela inagawiwa sijui inafanya nini ili kiongozi fulani ndio awe mgombea. Au wanachama wanapitishwa hela ili wao ndio, hilo lingekuwa swala lingine.